Wewe unataka kugombanisha ndoa za watu wewe mwanamke? Eh? Wewe ni jini umetumwa eh? Umetumwa na nani? Sinakuuliza umetumwa na nani? Mimi sio Baba Steve na hata wewe hauna haja ya kuzaa na mimi. Wewe ukiniangalia juu mpaka chini unaweza ukazaa na mimi wewe? Eh? Unaweza ukapata mtoto na mimi? Hmm? Kuzaa na wewe si bora niende bafuni.
Oh na na na, maisha.
Unalipwa 60,000 kwa mwezi huu mmoja, si ndio? Yaani leo tumetumia gharama kubwa tukijua wewe unafanya kazi kwenye serikali huko, benki wapi. Tumehangaika, tumegharamika kweli. Mwanangu kanunua yule kuku kwa siku hii moja 60,000, hatujawahi kula yule kuku. Tumekukarimu wewe tukijua pesa unayo. Kumbe huna pesa, kapuku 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 kabisa. Huna lolote, huna mbele wala huna nyuma. Alafu sasa roho inaniuma mimi, wajukuu zangu nimewalisha kichwa na miguu, minyama yote nimekupa wewe. Nikajua labda unafanya kazi wewe serikalini huko, kwenye mabenki huko, kwenye makampuni makubwa. Kumbe huna lolote. Huna mbele, huna nyuma, yani kapuku kabisa, huna mbele wala nyuma wewe hapo. Sasa 60,000 hiyo mwanangu huyu kaitafuta hiyo 60,000, sijajua kama ni mwezi mmoja au miezi miwili au mitatu, imepatikana, kaitumia siku hii, tumekununulia wewe kuku. Tukijua kwako mfereji wa pesa upo, hela yetu itarudi. Sasa wewe mwezi mzima 60,000, bado uko kwenu huko, hawajakupigia simu, babako hajaumwa huko kijijini. Kuna mwanamke sasa, nikwambie kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, yuko alitumia siku moja kumfanyia birthday huyu hapa hapa 400,000, imesha siku hii. Sasa 60,000 yako mama, sisi itatufikisha wapi?
Mama.
Tunaishi kwa mama, shut up!
Ah! Bora tu niende bafuni mimi nikachukua sheria mkononi.
Chiko, inatosha basi. Kama unakataa kwamba wewe hukunipa mimba mimi sijabeba mtoto wako, kama hapa kwa Mwenyezi Mungu. Sio uwape ili mimi na huyo dada tusikie. Hapa na Mungu wako akusikie. Umbe Mwenyezi Mungu. Mimi naapa kwamba sijawahi kumtambua huyu dada wala mtoto anayemsema. Mwambie Mungu wako Chiko leo.
Kwa hiyo nikiapa ndo utaridhika, si ndio? Na kuuliza wewe unataka niape mara ngapi? Yaani mke wangu, unajua kuna majaribu mengine binadamu tunakutana nayo, hususan sisi wanaume. Yaani mpaka unajiuliza yanatokea wapi? Kama haya ni majaribu ambayo, lakini naamini nitavuka tu. Si unaniaminia mumeo? Haya majaribu ni madogo sana kwangu. Mimi naapa. Sijui unanielewa? Naapa. Alafu sasa nikimaliza kuapa kisipotokea kitu chochote, ama zako ama zangu mimi. Shenzi mkubwa. Unajua maisha sasa hivi ni magumu sana mke wangu. Yaani kila mtu anatafuta tu mbinu yoyote ili mradi aweze kutokea. Kwa hiyo kama huyu mwanamke amekosa cha kufanya, kwa hiyo ameamua aje kwangu mimi kunivaa mzima mzima. Haya nivae sasa. Kwa hapa tu mimi na hapa Mungu yuko pamoja na mimi. Hey, Mwenyezi Mungu.
Inatosha Chiko.
Inawezekanaje mke wa bosi unakuja kwa Jordan? Na kama ingekuwa unapafahamu hapa, basi bosi ingekuagiza wewe kuja kuchukua funguo. Mnanipa wasiwasi. Na hili swala lazima nimweleze bosi.
Hapana Manyuka. Haina haja ya kwenda kumueleza Baba Junior. Kwa sababu ana mambo mengi sana ya kufanya. Alafu kuhusu mimi kuja kwa Jordan, huyu Jordan mimi ni mfanyakazi wangu. Sijaelewa hapo kwa nini wewe unaongea maneno kama hayo.
Mimi sidhani kama bosi ana taarifa za wewe kuja hapa. Na kuhusu huyu kuwa mfanyakazi wako, mbona mimi nimeshakuwa mfanyakazi wako? Tena mfanyakazi wako wa muda mrefu sana. Hujawahi hata siku moja kuja nyumbani kwangu.
Alafu isitoshe, Jordan ni mfanyakazi mpya kwenye kampuni yetu. Hapa kuna ulakini. Kiukweli hili swala lazima lifike kwa bosi. Kwa njia yoyote ile, lazima nilifikishe kwa bosi.
Hapana Mani, hauna haja ya kwenda kusema hivyo. Alafu mbona umekazania sana kwamba hili swala lazima nikamwambia Baba Junior? Kwani una wasiwasi na mimi?
Unaweza katupisha niongee naye.
Funga mdomo wako wakati mimi ninaongea, sitaki uninyoshie mdomo. Tulia hivyo hivyo nisikilize. Acha nikupe dawa. Maana ulikuwa unataka nikutibie vizuri, umeleta nani nani sasa tulia ulambe dawa upate kupona. Wewe, hii nyumba hii, ule mlango ulioingilia ule, ulikuja na hizo hizo kwato zako. Kwa hiyo kwato zako hizo hizo ndo ule mlango utoke ule ule. Tena hii nyumba uione kituo cha polisi, nisikuone kukanyaga tena hapa. Uolewi. Labda mimi sio Mama Tasha. Anayeolewa hapa ninayemtaka mimi, Kim peke yake. Tunaishi kwa sababu ya pesa bwana. Bila pesa tunaishije? Yaani ziki yako wewe, ziki yetu sisi, tukijumlisha ziki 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 ki. Zipo kama zote ziki ki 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 ki. Kwenda, acha kunilia mimi hapa kunchulia uchulo.
Zawadi.
Sinchulie mie wewe.
Zawadi.
Ai, Zawadi Zawadi nini? Nendaga kamdanganyaga huko hapa, mke anaingia hapa Kim.
Lakini mama,
Tu wengine bwana. Ha! Watu tuna ziki. Unatuongezea miziki tena. Yaani ziki yote hii tuliokuwa nayo, eti bado anaongeza tena ziki nyingine tuweke ndani. Ziki jumlisha ziki, ziki zikiki.
Hivi wewe uko sawa kichwani kweli? Yaani ukimwangalia huyu dada anafanana kuwa kama amechanganyikiwa. Yaani unapomuona tu kwamba ni amechanganyikiwa. Haya basi tufanye kakosea nyumba. Na wewe pia kakukosea? Au kuna sehemu anachonga vinyago kama vya kwako? Kwamba mko mnafanana sasa, si ndio? Muangalie dada vizuri, ana matatizo yote ya akili. Hivi uko sawa wewe? Yaani unaikana damu yako mwenyewe kwa sababu yangu Chiko. Are you serious? Yaani kama leo unaweza kumkataa huyu mwanamke, na mimi ni nani? Eh? Anachokitaka hapa ni msaada wako wewe Chiko. Umsaidie mwanao yuko hospitali anaumwa. Hivi uko sawa wewe? Hivi una hofu hata ya Mungu kweli? Siwezi kuangalia mwanamke mwenzangu unamdhalilisha mbele yangu hata siku moja. Kwa sababu leo kwake, kesho kwangu. Naomba mpatie pesa. Mpatie pesa.
Mimi pesa nampa tu, lakini haina maana kwamba amezaa na mimi. Nafanya tu kama msaada.
Inatosha Chiko.
Ehe. Na wewe ni kitu gani ambacho umekisahau hapa? Nakuuliza Dolini, ni kitu gani ambacho umekisahau hapa? Yaani kitu gani ambacho umekisahau kwangu? Mbona unaonea huruma wewe? Eh, wewe mwanamke. Hivi mbona huna huruma wewe? Eh?
Hapana Jordan, usiseme hivyo mpenzi wangu. Nimekuja ili tuyaongee, yaishe.
Mpenzi wako? We koma. Nani mpenzi wako? Eh? Nani? Mimi? Nisikilize. Siwezi kuwa na mahusiano na mtu kama wewe. Wala sitokuja kuwa na mahusiano na mpenzi kama wewe. Sahau. Yaani futa kabisa kwenye kichwa chako. Futa, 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 futa.
Jordan, usiseme hivyo mpenzi wangu. Mimi siwezi kufurahia hayo. Jordan.
Wewe. Unataka nini kwanza? Eh? Unataka nini kwenye maisha yangu? Nini ambacho unakitaka kwenye maisha yangu? Unataka nini? Niambie basi. Eh?
Unataka roho yangu, si ndio? Nenda kachukue kisu, njoo nichome chome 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 nitoe kabisa nife.
Sihitaji tena pesa yako, pesa ya masimango, pesa ya manyanyaso. Manake bila huyu dada ungekataa, usingetoa hela na mtoto usingemkubali, si ndio? Nashukuru sana dada, leo umenifunza kitu kikubwa sana. Ni namna gani wanawake tunapaswa kusaidiana kwenye matatizo kama haya. Angekuwa mwanamke mwingine mtakashale, angelumbana na mimi, angenifedhehesha na kunizalilisha hapa. Lakini wewe umesimama na mimi, umekuwa upande wangu, hujataka kumsikiliza mume wako. Asante sana kwa msaada wako. Chiko, mwanangu ataishi.
Achana nayo mke wangu. Tuendelee.
Kwani Jordan umepatwa na nini? Mbona naona mwenzangu una panic, una panic. Hata na mimi ingebidi ni panic kwa sababu siku yetu tumefumaniwa wote hapa. Kwa nini wewe una shout hivyo? Kwamba wewe ndio unaumia zaidi ya mimi? Kumbuka na mimi siko sawa na mume wangu. Bado unakuja kwako unanikaripia, unanigomba. Nadhani unajisaulisha Jordan. Unajisaulisha, si ndio? Yaani unadiriki kabisa kusema mimi nakuharibia maisha yako. Hakati maisha yako yenyewe ni mimi. Hapo ulipo kula kwako, kunyoa kwako, hivyo vieleni ulivyovaa, makoti ya kukalia, kila kitu ni mimi. Leo unadiriki kuniongelesha. Yaani unaanzaje kwanza hata kuniongelesha hivyo?
Ah. Kwa hiyo ulikuja kwangu kibiashara, si ndio? Eh? Yaani ulikuja kwangu kwa ajili ya kuninunua mimi. Umenunua mwenyewe, umenunua muda wangu, haikutosha ukanunua mwili wangu, ukuridhika, ukaamua kununua na moyo wangu, si ndio? Nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini Doreen. Mimi na wewe ni mwisho. Naomba utoke.
Sitoki.
Doreen, naomba utoke.
Sitoki. Yaani kutoa huu mguu wangu kutoka humu ndani. Sitoki. Yaani naganda hapa hapa. Siendi kokote.
Wewe utoto. Kuku kuchoma wewe.
Zawadi, tafadhali naomba usidondoshe chozi lako. Chozi lako ni la thamani sana, kwa sababu nilishakueleza toka hapo awali kwamba hili jambo ambalo tunalifanya sio kwamba ni ukweli, ni tunaigiza tu.
Hapana Tasha, ni sawa kwako wewe, ni kama maigizo, lakini mimi naumia Tasha. Mimi nakupenda kutoka moyoni na nimejitoa kwenye kila hali hii yote kwa kuonyesha ni kiasi gani mimi nilivyokuwa nakupenda.
Lakini mwenzangu huoni. Sawa, mimi niko tayari kukubaliana na kejeli za mama, masimango, maneno mabaya, lakini kamwe sitokata tamaa na sitovunjika moyo kwenye kukupenda. Nakupenda Tasha, na nitaendelea kukupenda. Mimi niko tayari kuvumilia masimango ya mama. Wewe utaonyesha kuwa bega kwa bega na mimi, na utakuwa dhahiri shairi kudhihirisha umma kwamba hapa hatufanyi maigizo. Lakini sitaki kukukosa wewe Tasha.
Lakini Zawadi, mbona unatoka katika makubaliano ambayo tulikubaliana? Tulishaongea kila kitu kwamba mimi na wewe hatuna mahusiano kweli, bali tutakuwa tu tunaigiza na nitakuleta nyumbani ili tuigize, ili mradi tu mama aelewe kwamba mimi simpendi Kim. Kwa nini sasa unakiuka? Tafadhali naomba ulielewe hili na huo upande wangu. Mimi simpendi Kim. Zawadi. Zawadi. Zawadi.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mimi.
Unaweza kaniambia wewe ni nani unatoka ndani kwa mpenzi wangu?
Wewe kama nani unaniuliza hivyo? Ha?
Naongea hapa kama mke wa halali wa Jordan. Nahitaji kufahamu wewe ni nani mwenzangu.
Binti, unaniuliza mimi ni nani ninatoka ndani kwa mpenzi wako? Unajua nani mwenye nyumba? Unajua nani anayelipa kodi? Au kazi yako wewe ni kuja tu hapa?
Bado hujanijibu maswali binti. Mbona unakona kona nyingi kulipa kodi? Sijui vipi, hem nyoosha.
Kwanza nikujibu maswali wewe kama nani? Yaani kama nani nikujibu wewe maswali?
Ina maana hujaelewa, nirudie tena. Mke wa halali wa Mr. J. Ina maana wewe ndio niliokuta nguo yako ndani. Una haya. Night dress umeacha kwa mume wa mtu. Hey. Basi mpenzi wangu hata angetafuta mwanamke ambaye wakunizidi au hata ningemwona ningetishika. Wewe kinyago kabisa. Hey.
Binti, yaani wewe unaniita mimi kinyago, so wewe ndo kinyago? Kumbe ndo maana Jordan ananijibu shiti, kumbe kwa sababu yako.
Ina maana ulikuwa hujui?
Nilikuwa sijui ndio.
Ala, sasa ngoja nikuoneshe ili ukome kutembea na wanaume za watu. Wewe.
Nini? Mnagombana nini hapa eh?
Hey, anafanya kazi za ndani.
Anafanya kazi za ndani.
Ila bibi, sawa, kwa sababu wewe kila siku unataka mkwe. Mkwe ndo huyo hapo kaja. Tena mkwe si haba, anafanya kazi za ndani. Kwa hiyo ndani patakuwa muda wote pako kule shule ndo semaga clean. Pako poa mama. Mkwe anafua, mkwe anaosha vyombo, tukirudi chuo tunakuta chakula.
Mtoto, naomba usinipandishe pressure. Hapa nilipo unaniona nimejamu. Afu nawe unazidi kuongea maneno yako haya.
So shida zetu bibi.
Ila bibi, kutugea miguu na kichwa, nyama umpe mkweo. Kitu gani?
Wewe usimlalamikie bibi, si nilikwambia jikoni tuibe hata kipaja ukajitia mwema, sio wewe?
Nimekoma dada kuwa mwema. Mi na wema wapi na wapi?
Ah, tulia.
Hivi nyie watoto, hapana maneno mengine ya kuongea, ni hayo hayo tu. Mmeishiwa maneno, si ndio?
Sasa bibi wewe kuweza. Wewe kuweza usione.
Kama mtoto mtainuka hapa. Mbali.
Hivyo ni mwanamke aina gani? Eh? Yaani ujue nashindwa hata kuamini. Yaani kabisa kaya alikaa yeye pamoja na management zake zote wakaenda kukuoa mwanamke mjinga kama wewe. Kahaba kama wewe.
Oh, na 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 maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu.